Tumekuja, tumekusanyika. Hivyo niseme kwamba asante sana kwa uongozi wa kanisa, asante sana kwa mchungaji wetu kunipa nafasi hii ya kusimama mbele ya wapendwa wa Mungu kutoa angalau kidogo cha kujenga mwili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu ukipewa nafasi kama hii, ujue kitu cha kwanza, kanisa limekuamini na pia kanisa limeona umuhimu wako ndani ya kanisa. Ndio maana limeona likupe angalau nafasi kidogo na wewe ulishe wana wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nilitamani nijitambulishe, lakini sitojitambulisha kwa sababu mimi si mgeni. Nilikuwaga mgeni, lakini mpaka sasa mimi ni mwenyeji pamoja na wenyeji wengine.
Amen, amen.
Okay, Bwana Yesu asifiwe. Sawa. Sitakuwa mrefu sana katika mahubiri yangu ya siku ya leo. Nitajitahidi kuokoa muda kwa sababu hapo baadaye kuna mambo mengine mengi. Kwa hivyo kwa wale ambao wanaandika, lakini sioni wanaoandika, ila napendaga sana iwe mahubiri iwe mafundisho, watu wawe wanaandika, kwa sababu hiki ambacho umekisikia na ukienda kukipitia huko nyumbani, na wewe utakuwa mtu mzuri ambaye utakwenda kusaidia watu baadaye. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo teme letu linasema hivi: sifa mojawapo ya muumini wa kweli. Hiyo ndiyo teme ambayo utakwenda kuiona, sifa mojawapo ya muumini wa kweli. Na kizuri cha mahubiri haya ni kwa sababu hapa kweli kuna waumini wa kweli.
Amen.
Hilo si wasifu, lakini nililiona siku yangu ya kwanza tu mimi kukusanyika mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amewasaidia, mna moyo wa upendo. Hiyo sio siri, mna moyo wa upendo. Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema tutakwenda kuona teme letu ambalo linazungumzia sifa mojawapo ya muumini wa kweli, tukiwa na maana kuna muumini wa kweli na kuna muumini ambaye si wa kweli. Muumini wa kweli ni yupi? Muumini wa kweli ni yule ambaye anayeliishi neno. Ina maana neno lina nafasi kubwa ndani ya moyo wake. Huyo ndiye muumini wa kweli. Na nimeshasema kwamba hao waumini wa kweli hapa wapo. Kwa hiyo tutakwenda kuona sifa hiyo katika kitabu cha Mathayo. Kama kuna mtu ambaye ana Biblia na yuko tayari atusaidie, kwa sababu tunajua muumini wa kweli ana sifa nyingi. Ndio maana nimesema kwa sababu ya kuokoa muda na kutokuchukua muda sana, tuchukue sifa moja tu ambayo inaonekana kwa muumini wa kweli, kwa sababu sifa ni nyingi, ni nyingi kama Biblia inavyozungumza. Muumini wa kweli ana sifa nyingi nyingi sana zinazoonekana kwake. Kwa hiyo pamoja na kuwa nyingi, hatuwezi tukazichukua zote. Tutakwenda kuona sifa moja tu ambayo inaonekana kwa muumini wa kweli. Nimesema kama kuna mtu ambaye ana Biblia atusaidie somo Mathayo 5:13.
Mathayo 5 mstari wa 13, neno la Mungu linasema, ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hayo ni maneno ya Yesu.
Hapo ambapo msomaji wetu amekwenda kutusomea sio maneno ya mwandishi, hayo ni maneno ya Yesu mwenyewe akisema nyinyi ni chumvi ya ulimwengu. Na akaendelea kusema kwamba chumvi ikiharibika haifai. Sasa twende tuone kwa nini Yesu atulinganishe na chumvi. Kama tunavyojua chumvi, hakuna ambaye hajui chumvi hapa tulipo. Kila mmoja anajua chumvi na anajua kazi ya chumvi, kwa sababu chumvi ina kazi nyingi nyingi sana. Kwa hiyo kwa haraka haraka niseme kazi moja tu ambayo chumvi iko nayo. Kazi kubwa ya chumvi ni kuweka ladha ndani ya chakula. Bwana Yesu asifiwe. Kazi kubwa ya chumvi ni kuweka ladha ndani ya chakula. Ina maana chakula ambacho kinakosekana chumvi kinakuwa na ladha ambayo sio nzuri. Sasa Yesu akatulinganisha na hiyo chumvi, akasema kwamba sisi ni chumvi ya ulimwengu. Nyinyi ni chumvi ya ulimwengu. Ikiwa na maana nyinyi mlio pamoja na Kristo, nyinyi mlio pamoja na Yesu, mna ladha, mna chumvi ndani yenu. Kwa hiyo kitabu cha Ayubu 6 mstari wa 6, kama msomaji anaweza kutusaidia kwa haraka, hiyo inazungumzia hii kazi ya chumvi ambayo nimekwenda kuisema kwamba kazi kubwa ya chumvi inaweka ladha ndani ya chakula. Ili chakula kionekane kizuri ni lazima chumvi iwekwe. Pamoja na kuweka vitu vingi, vitunguu, tomate, mafuta, vitu vingi ambavyo utaviweka, lakini ukikosa kuweka chumvi chakula chako, kuna baadhi watakula na wakisema nimekula kwa sababu nasikia njaa, na kuna wengine watasema mimi sitaweza kula. Chakula ndio ni kizuri lakini hakina ladha nzuri. Yaani huyu mpikaji amekosa kuweka chumvi. Na huo ni mfano mzuri ambao unaonekana kwetu katika maisha ya kiroho. Hapo nimezungumzia kwenye hali ya kawaida ya kimwili kama tunavyojua kazi ya chumvi. Ila huo ni mfano mzuri ambao unaonekana katika maisha yetu ya kiroho, kwa sababu kuna watu watashindwa kuishi na wewe kwa maneno au kwa hali na tabia ambazo unazionyesha mbele za watu. Kwa sababu ukionyesha tabia ama hali zisizofaa, ujue katika watu ambao wameambiwa nyinyi ni chumvi ya ulimwengu, hivyo wewe haupo. Wewe upo katika ile sehemu ya wale ambao walisemwa chumvi ikiharibika itafaa nini? Haina kazi ila kutupwa moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna watu watashindwa kuishi na wewe ijapokuwa wewe ni chakula kizuri, wewe ni mtu mrefu, wewe ni mtu mnene, wewe ni mtu ambaye una cheo kubwa mbele za watu, lakini kwa sababu ya hali mbaya ambazo uko nazo, kuna watu watashindwa kuishi na wewe, kuna watu watashindwa kukaa karibu na wewe, kuna watu wataogopa kusikia taarifa zako kwa sababu ya hali ambazo unazionyesha. Jina la Bwana libarikiwe. Umepata hiyo Ayubu 6?
6:6.
Ndiyo.
Ayubu, kitabu cha Ayubu sura ya 6 mstari wa 6, neno la Mungu linasema, je, kitu kisicho na ladha yumkini kulika pasipo chumvi? Au je, uto wa yai una tamu iwayo yote?
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa tuone hiyo chumvi tunayoizungumza katika kitabu cha Wakolosai 4:6. Wakolosai 4:6.
Tumepata Wakolosai 4:6.
Ndiyo.
Tusome. Maneno yenu yawe ya neema siku zote, yakikolea munyu, mpate kujua jinsi ipasavyo kumjibu kila mtu. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema maneno yenu yawe ya neema, yakikolea chumvi. Ina maana maneno yenu mnayozungumza mahali popote mlipo, sehemu yoyote ile uliopo, maneno yanayotoka kinywani mwako, maneno yanayotoka tumboni mwako yawe maneno ya neema, yawe na ladha nzuri masikioni mwa watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukiwa hivyo, wewe utakuwa mmoja wa wale ambao wameambiwa hiyo sifa ya kwamba inawahusu, ya kwamba wao ni chumvi ya ulimwengu. Kwa sababu kuna watu huwa wanajisahau kana kwamba wameokoka. Kuna watu kwa sababu ya hali ya watu wengine wanashindwa kujizuia na wao wanafuata mkumbo. Lakini Biblia inasema hivi, maneno ambayo unatakiwa kusema wewe muumini wa kweli, wewe unayeketi chini ya kimvuli cha Kristo, wewe ambaye una hazina ya neno la Mungu moyoni mwako, maneno ambayo unatakiwa uzungumze, maneno ambayo unatakiwa yatoke tumboni mwako yawe maneno ya neema, yakiwa ndani nini? Chumvi. Ina maana yawe na ladha nzuri masikioni mwa watu, kwa sababu kuna watu wengine wanasali ndiyo, lakini maisha wanayoishi hayana tofauti na ndo hao ambao wanamchekesha Yesu au wanalichekesha kanisa, kwa sababu ya maisha mabovu, maisha ya kuto kujichunguza kuwa mimi ni nani. Kwa sababu hauji kanisani kwa kubahatisha, na kama unakuja kanisani kwa kubahatisha unakosea, kwa sababu unatakiwa uje kanisani kama mtu aliyeokoka. Uje kanisani kama mtu aliyeokoka, kwa sababu kule kanisani utapokea neno na hilo neno utaliweka moyoni, na ndo itakuwa taa ya miguu yako, ndo itakuwa taa ya maisha yako. Neno ndilo litakalo kusaidia katika kila jambo, kwa sababu mtu ambaye ana hazina ya neno hawezi kukurupuka katika mambo fulani fulani. Anakuwa mtu ambaye ana hekima na ni mtu ambaye wa kutamanika, kwa sababu maneno anayozungumza au maneno yanayotoka moyoni mwake yanakuwa na ladha nzuri. Kwa hiyo wapendwa, kila mmoja wetu angetamani au ajifunze kuweka neno moyoni mwake, kwa sababu kile unachokitoa ndicho Kilichopo moyoni mwako. Kile unachokitoa ndicho ambacho kiko moyoni mwako. Ukiwa na neno moyoni mwako, neno la Mungu likiwa na nafasi kubwa ndani ya moyo wako, lazima uwe mtu wa kutamanika. Lazima watu wawe na hamu ya kuishi karibu na wewe, kwa sababu una sifa nzuri, una maisha mazuri, unaishi vizuri na wao, kwa sababu hakuna kitu kinachokufundisha vizuri hapa duniani. Hakuna kitu kinachotufundisha kuishi vizuri zaidi ya neno la Mungu. Neno la Mungu ndilo linalotufundisha sisi kuishi vizuri. Na ndio maana Biblia inasema mheshimu baba yako na mama yako ili siku zako zipate kuwa nyingi. Sio kwamba baba yako na mama yako wana uwezo wa kukuongezea wewe siku. Hapana, bali ni heshima ambayo utakuwa nayo, na hiyo heshima ambayo utakuwa nayo kwa wazazi wako ni lazima utaionyesha tu kwa watu wote. Na moja kwa moja wewe utakuwa mtu ambaye una baraka, na lazima Mungu akubariki kuishi maisha marefu. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma Walawi 2:13 tutakwenda kuona kazi ya chumvi ambavyo ilitumika katika Agano la Kale. Walawi 2:13. Walawi 2:13.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walawi 2:13. Tena kila toleo la sadaka yako ya unga utalitia chumvi, wala usiache sadaka yako ya unga kupungukiwa na chumvi ya agano la Mungu wako. Utatoa chumvi pamoja na matoleo yako yote.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Andiko hilo linakwenda kutuambia sadaka au kitu unachokitoa, Mungu aliwaambia wana wa Israeli wasikose kuweka chumvi. Ikiwa na maana kikiwa na chumvi kitakuwa kizuri. Chumvi ikiwa ndani huo unga ama kitu ambacho utakwenda kukitoa, chumvi ikipatikana ndani, hicho kitu kitakuwa kizuri. Na ndo kama hapo mwanzo nilivyosema, kazi kubwa ya chumvi ni kuweka ladha ndani ya chakula unachokitumia. Kwa hiyo chakula ambacho kinakosekana chumvi kinakuwa hakina ladha. Kwa hiyo kinashindwa kulika, na kuna wanaokula basi tu wanasema kwa sababu nina njaa nitakula hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo chumvi kwenye macho ya Mungu ni kitu kikubwa sana. Na ndio maana Yesu hakusita, akaona ni lazima atupe hiyo sifa, kwa sababu hilo likikosa ndani yako, ambayo ni neno la Mungu. Chumvi hapa linalinganishwa na neno la Mungu, kwa sababu aliye na neno la Mungu ndiye aliye na ladha nzuri mbele za watu, ndiye anayenena maneno mazuri, ndiye anayeishi na watu vizuri, kwa sababu aliye na neno la Mungu Aliye na neno la Kristo hawezi kupata ujasiri wa kugombana na mtu, wa kusema na mtu vibaya, wa kutamka maneno ya ovyo, wa kuropoka. Mtu aliye na hazina ya neno la Mungu ni mtu ambaye anajitahidi kuishi maisha matakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ndugu zangu, kama vile tulivyompokea Kristo, kama vile mioyo yetu ilivyofunguka na kuamua kuwa mmoja katika ya wale wateule ambao Mungu aliwachagua toka misingi ya ulimwengu haijawekwa, ni lazima ujichunguze, ni lazima uangalie maisha unayoyaishi. Ni lazima uangalie maisha unayo, kwa sababu maisha ya mtu ambaye ameokoka ni lazima yawe tofauti na mtu ambaye hajaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ya mtu ambaye ameokoka ni lazima yawe tofauti na mtu ambaye hajaokoka. Na ndio maana Yesu amesema sisi ni chumvi, kwa sababu ya huo utofauti wa sisi na watu ambao hawajaokoka. Kwa sababu sisi tuna ladha nzuri kwao. Kwa sababu wakipata shida ni lazima wakuite. Ataugua ni lazima muite mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu, njoo hapa, naumwa, njoo uniombee. Sasa wewe kama umeokoka na hauna hazina ya neno ambayo itakufundisha wewe kuishi vizuri, wewe kusimama vizuri mbele za Mungu, ni lini utawavutia watu? Ni lini utakuwa msaada kwa watu? Ni lini ambapo ukitoka ukienda mbali watu wanakutamani eti fulani angekuwepo angetupa ushauri mzuri kwa hili shida ambalo limetutokea? Kwa sababu walio na hazina ya neno, walio katika Kristo, ndio ambao wanaweza kushauri watu maneno ya busara. Lakini wewe ukiwa unakusanyika, lakini uko katika lile kundi ambalo watu wanapata shida, wanasema tumuite fulani, wengine wanakataa, huyo hapana, atatushauri nini? Hapana, achana naye. Ujue Yesu hajapata nafasi moyoni mwako. Ujue neno la Kristo halijapata nafasi moyoni mwako, kwa sababu neno la Mungu ni hekima tosha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu haya maisha ya kuishi kulingana na neno linavyohitaji lina faida nyingi. Maisha ya kuishi kulingana na neno linavyohitaji, neno la Mungu linavyohitaji wewe uishi, ukiishi hivyo kuna faida nyingi. Faida ya kwanza ni kupata kitu usichotarajia. Unaweza ukasoma katika Samueli wa kwanza 1:13 hadi 18, lakini kwa sababu nimesema sitotaka kuponda muda sana, hatutosoma, ila tu anayeandika anaweza kuandika. Samueli wa kwanza 1:13 hadi 18. Hapo kuna habari za Mama yake Samueli, kwa maneno mazuri ambayo yalikuwa kinywani mwake, Mungu alimbariki kupata mtoto. Maneno mazuri ambayo alikuwa akizungumza katika hali zote, kwa sababu kuna shida zingine ambazo zinatokea kwa mtu unashindwa kujizuia. Kuna shida zingine ambazo zinajitokeza ghafla, unavunjika moyo, unafika hatua unajisahau kama wewe umeokoka, na wewe unaanza kuropoka au unaanza kugombana na watu au unaanza kusema vibaya kwa sababu ya hilo tatizo ambalo limekutokea ghafla. Lakini unatakiwa ujitambue. Unatakiwa ujitambue wewe ni nani. Kwa sababu Yesu alipitia magumu mengi zaidi ya hayo wewe unayopitia. Ukichukua taswira ya mateso ya Yesu au maisha ya Yesu kwa miaka mifupi ambayo aliishi hapa duniani, alipitia mambo mazito zaidi ya hayo wewe unayopitia. Lakini kinywani kwake hakutamka ila. Ila sisi kuna shida ndogo ambazo zinatukuta tunamsahau Mungu. Bwana Yesu atuhurumie. Kuna shida ndogo ndogo kwako kwa macho ya mwili unaona ni shida kubwa, lakini kumbe Mungu anakufikiria. Lakini kumbe Mungu anaona sio shida kubwa. Lakini wewe unaanza kutabika, unaanza kusema maneno yote unamaliza. Hivyo niseme kwamba aliye na neno la Mungu pamoja na magumu fulani fulani, kwa sababu tuko hapa duniani, ni lazima uteseke, ni lazima ziki zikukute. Huwezi ukapinga ziki kukukuta na upo hapa duniani. Lakini kitakacho kufanya wewe ustahimili ni neno la Mungu ulilo nalo. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu ulilo nalo ndilo litakalo kusaidia wewe ushinde hiyo shida, ushinde hiyo jaribu, ushinde kila kitu kinachosimama mbele yako. Kwa sababu kama ni kuamua, utaamua kwa busara. Kwa sababu busara huo utatokana na neno la Mungu ambalo uko nalo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu neno la Mungu ndiyo hekima tosha. Ukiwa na neno la Mungu huwezi ukaamua mambo kwa pupa au kwa haraka. Ni lazima kwanza umshirikishe Mungu, uzungumze na Mungu, hili limenitokea lina maana gani? Faida ya pili, ukiwa mtu ambaye una maneno ambayo yana chumvi ndani yake, wewe utaliponya taifa. Taifa lako litapona kupitia wewe. Hapo tutasoma Esther 4:9 hadi 16, lakini hatutasoma kwa wale ambao wanaandika. Nafanya hivi kwa sababu ya kuokoa muda, ila mtanisamea kama niko haraka sana. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema kwa yule ambaye ana maneno ambayo yamewekwa chumvi ndani yake, huyo analiokoa taifa.
Ujue wewe Mungu, usaidie familia yako, usaidie ukoo wako. Hapa tunaona Mama Esther alivyosaidia wana wa Israeli. Alilisaidia kwa maneno mazuri aliyoyatamka mbele za mfalme. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu ndiye aliye na busara, ndiye aliye na hekima, ndiye anayezungumza maneno yanayosikika vizuri masikioni mwa watu. Bwana Yesu atusaidie. Jina la Bwana libarikiwe. Na kwa kumalizia, mtu ambaye ana maneno ambayo yanawekwa chumvi ndani yake anaponya nyumba yake. Tutasoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza 25:2 hadi 35. Mtu ambaye ana maneno ambayo yamewekwa chumvi ndani yake, yaani maneno ambayo yanasikika vizuri masikioni mwa watu, mtu ambaye ana hekima ya Mungu, mtu ambaye Kristo yuko ndani yake, analiponya nyumba yake. Hapo ni habari za Mama Abigaili alivyosaidia nyumba yake kwa mpango ambao mfalme alikuwa ameshauchukua kwa mume wake, baada ya mume wake kuzungumza vibaya na watumishi wa Mfalme Daudi. Mfalme Daudi akaona huyu mtu hana ubinadamu, tumefanya makubwa kwake, lakini ametulipiza mabaya, kwa hiyo acha twende tumshughulikie. Lakini mke kama mke alisimama na maneno ya hekima, alisimama na maneno ya busara kwa mfalme, alichukua uamuzi wa hekima. Hakusema mume wangu ameropoka vibaya kwa watumishi wa mfalme atajijua. Hapana, bali alisimama akasema, hapana, siwezi nikakubali hilo janga litukute, kwa sababu najua tu mfalme ni lazima achukue maamuzi mabaya kwetu. Kwa hiyo mama uliye hapa, usitegemee tu mume wako awe mkombozi wa nyumba. Hapana, hata na wewe unaweza kukomboa nyumba yako. Hata na wewe unaweza ukawa msaada kwa familia yako, kwa sababu kuna nyumba zina hali tofauti tofauti. Kuna watu wanasema kama naendaga kwa fulani ni kwa sababu ya mke wake tu. Mke wake ana tabia nzuri sana, ukifika pale anakukaribisha, anakuchangamkia, lakini kwa mume wake mimi siwezi nikafika. Na kuna nyumba zingine kuna watu wanasema mimi kama naendaga kwa fulani ni kwa sababu ya mume wake tu, mume wake ana tabia nzuri. Kwa hiyo ili uwe na tabia nzuri ni lazima uwe na maneno yanayosikika vizuri masikioni mwa watu. Na nimesema hayo maneno mazuri ndo maisha unayoyaishi, kwa sababu aliye na maneno mazuri ni yule ambaye ana neno la Mungu, na aliye na neno la Mungu anaishi vizuri na kila mmoja. Uwe mbaya, uwe mzuri, uwe na tabia mbaya, kwa mtu ambaye hana neno la Mungu hatashindwa kuishi na wewe, kwa sababu wewe utajiinua uwezavyo, utajipandisha unavyojua, lakini yeye hatojali. Anachoangalia ni kumkosea Mungu wake. Ndio maana mitume waliambiwa wanyamaze.
Mnavyosema, mnavyofundisha, mnavyohubiri, mnatukera. Kwa hiyo ili tusiwafunge, mnyamaze, hatutawafunga. Mkinyamaza hatutawafunga. Lakini mitume walisema, kati ya Mungu na nyinyi tumsikilize nani? Kati ya Mungu na nyinyi wanadamu, sisi tumsikilize nani? Kwa hiyo hayo ni maneno mazuri, hata na wewe unaweza ukayatumikisha kwa shida yoyote ile ambayo inakutokea. Kati ya huyo anayekudharau na Mungu, wewe utamwangalia nani? Kwa sababu ukifuatana naye utamkosea Mungu wako, na ukimkosea Mungu wako unakuwa ile chumvi ambayo imeharibika, ambayo haifai tena kwa kazi, bali kutupwa na watu waikanyage. Kwa sababu kuna watu ambao walisimama vizuri mbele za Mungu, walifanya kazi nzuri mbele za Mungu, lakini kwa shida mbalimbali ambazo wamekuja kupambana nazo wamekwenda kuanguka, na mpaka sasa hivi ile ladha, ile heshima hawana nayo tena. Kwa sababu kinachokupa heshima ni neno la Mungu, sio utajiri. Kuna watu ni matajiri, lakini watu hawawaheshimu kwa sababu ya maisha mabaya wanayoyaishi, kwa sababu ya tabia mbaya wanazozionyesha, kwa sababu ya lugha mbaya wanazozitumikisha. Wanashindwa kujua kwamba huo utajiri alioupata, aliyembariki ni Mungu, kwa sababu Mungu huwa anaona ambariki mtu mmoja ili mtu mmoja awe msaada kwa watu wengi. Ni lazima ambariki Yusufu ili Yusufu awe msaada kwa taifa la Israeli. Ni lazima ambariki Musa ili Musa awe msaada kwa taifa la Israeli. Kwa hiyo ujijue, ukibarikiwa na Mungu, ukibarikiwa kwa hali yoyote ile ambayo umeona umebarikiwa, ujue Mungu amekubariki kwa sababu fulani. Mungu hawezi kukubariki bila sababu. Amekubariki ili na wewe uwe msaada kwa kanisa, uwe msaada kwa familia, uwe msaada kwa ndugu na jamaa na taifa lote kwa ujumla. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo nimalizie kusema kwamba ili uweze haya yote ambayo tumekwenda kuzungumza mahali hapa, asubuhi njema ambayo Mungu ametubariki kuiona, na kikubwa zaidi akaweka shauku ndani ya kila mmoja aje akusanyike apokee kile ambacho Mungu mwenyewe amekiandaa kwa ajili yetu sote. Kitu kikubwa ambacho nitakwambia ili uweze kuwa na ladha nzuri masikioni mwa watu, ili maneno ambayo yatatoka moyoni mwako kila mmoja awe anayafurahia. Ina maana uwe mtu ambaye unatamanika kwa watu, sio kitu cha ajabu, bali uwe na hofu ya Mungu. Basi uwe na hofu ya Mungu, kwa sababu kuna watu hawamwogopi Mungu na kila mmoja na sababu zake. Kuna watu hawamwogopi Mungu. Kuna wengine wanashindwa kumwogopa Mungu kwa sababu ya mambo fulani fulani tu yanayojitokeza katika maisha tu. Lakini ni lazima uwe na hofu ya Mungu. Ni lazima umuogope Mungu, kwa sababu Ukiwa na hofu ya Mungu utakuwa mtu ambaye unaishi maisha matakatifu. Au nikupe kitabu hichi cha Mwanzo 39 na mstari wa 9, utakusaidia kuamua kwa kila kitu ambacho kinaweza kikakutokea, ambayo kama tuseme inaweza ikawa jaribu au mambo fulani fulani tu, ila haya maneno yatakusaidia kwa sababu utakuwa unafika hatua unasema, kwa nini nimkosee Mungu wangu? Kwa nini? Ndio maana nimesema kuna watu hawamuogopi Mungu, na ndio wao wanaomkosea Mungu. Kwa sababu ya kutokuwa na hofu ya Mungu wanashindwa kumheshimu Mungu, wanamkosea Mungu. Lakini wanaomuogopa Mungu ni wale ambao kwanza wana neno la Mungu, wana neno la Mungu ndani yao, na ndio maana wanamuogopa Mungu, na hilo neno linawasaidia kusema, kwa nini nimkosee Mungu wangu? Kwa shida yoyote ile ambayo inajitokea, uwe umaskini, iwe jaribu gani, upewe ushauri ambao haueleweki, wewe swali ambayo unatakiwa ujiulize ni kwa nini nimkosee Mungu wangu? Kwa nini nimkosee Mungu wangu? Nimesema utasoma Mwanzo 39 na mstari wa 9. Hilo andiko litakufariji kwa muda mzuri, kwa muda mbaya, muda wote ule ambao utakuwa katika matatizo fulani fulani, ni lazima uwe unajiuliza, kwa nini nimkosee Mungu wangu? Kwa sababu katika hali ya kumkosea Mungu wako ndiyo ambayo itakufanya wewe ukose ufalme wa Mungu. Na sijui kama ni jambo nzuri kufanya kazi kubwa ambayo tunaifanya, kazi kubwa ambayo unaifanya ndani ya kanisa, alafu siku ya mwisho ufalme wa Mungu ukose. Kazi yote ambayo utakuwa umeifanya, utakuwa umefanya kazi bure. Kwa hiyo tuko hapa ni kwa sababu siku moja tuweze kuishi na Mungu, tuweze kuishi na Kristo katika ufalme wake. Na utaweza kuishi na Kristo katika ufalme wake katika hali ya kumwogopa Mungu. Kumwogopa Mungu ni kuweza kushindwa kumkosea Mungu. Yaani uwe mtu ambaye una uwezo wa kutokumkosea Mungu. Ndio maana nimesema uwe unajiuliza kitu chochote kile kikijitokeza, kuwa kwa nini nimkosee Mungu wangu? Kwa nini hili jambo limejitokeza ili nimkosee Mungu wangu? Ninavyoona kabisa hili jaribu linajitokeza ili mimi nimkosee Mungu wangu, lakini kwa nini nimkosee Mungu wangu? Huyu mtu anazungumza haya juu yangu ili mimi nimkosee Mungu wangu. Sio kwa sababu nimkosee yeye, ni kwa sababu nimkosee Mungu wangu. Sasa kwa nini nimkosee Mungu wangu? Nikimkosea Mungu wangu na ukosa ufalme wa Mungu. Kwa hiyo niseme asante kwa wote ambao wamekwenda kusikia, na Mungu atusaidie neno ambalo ametupa liweze kupata nafasi ndani ya mioyo yetu, ili tuweze kuishi maisha ya kumwogopa Mungu na kutokumkosea Mungu. Na Bwana atubariki. Amen.